I hope you good. Karibu tena kwenye Bona Story, sehemu ambayo tunakutanaga kila siku kila itwayo leo. On the MRC ni mwanasheria kutokea huko Uswahilini. Sasa niite Vida Mswahili kule Instagram napatikana hivyo. Sasa nikikurudisha nyuma kidogo, hapa katikati kulikuwa kuna vuguvugu ambalo lililokuwa linaendelea kati ya msanii Diamond Platnumz pamoja na msanii mwenzake Q Chilla, au sio bwana? Sasa Q Chilla alimind, kuna kitu ambacho alimind kwamba yeye kuweka kwenye mabango yale ya Wasafi. Kulikuwa kuna tamasha ambalo lilikuwa linaendelea pale kwenye uwanja wa Uhuru. Sasa kulikuwa kuna mtafaruku ambao uliweza kutokea baada ya Q Chilla kuwekwa kwenye matangazo, lakini kwenye show hakuonekana. Kwa hiyo kitu kama kile Q Chilla aliweza kumind kinoma noma. Sasa ukiachana na hizo mbingi, sasa Diamond Platnumz baada ya hizo vuguvugu hakuweza kuongea chochote, lakini leo ameweza kudhihirisha mapenzi yake kwa msanii mwenzake Q Chilla na kumrespect kutokana alikuwa nyumbani kwake siku ya leo. Kuna clip ambazo aliweza kupost kwenye Instagram yake, kwenye Insta story pale, akiwa yuko nyumbani kwake anasikiliza ngoma za Q Chilla. Hebu zitazame hizi clip mzee mwenzangu.
Ah, ah. Ati shida zangu ziwe zake, ziwe zake, zangu ziwe zake. Ebo aga ah, ah. Ndio hiyo sasa, unaona hiyo? Ebo ah, ah. Ah, ah. Ati shida zangu ziwe zake, ziwe zake.
So hayo ni ndo mapenzi ya Diamond Platnumz ambaye ameweza kuyaonyesha. Inaonekana kwamba Diamond unajua bado anamkubali sana Chilla, kwa sababu tuliona hata mwanzo way back huko nyuma kati Diamond na Chilla wana chemistry nzuri. Alikuwa anampandisha hadi kwenye majukwaa nini, na yeye Diamond alishawahi kusema kwamba ana respect kitu ambacho Chilla anafanya, lakini kwamba ili vuguvugu linaweza likaisha kwa namna moja ama nyingine, lakini mimi naomba liweze likakaa sawa, kwa sababu wao wote ni wasanii na bado tunaijenga industry ya Bongo Flava. So on the MRC ilikuwa Mswahili kutokea huku kwetu Uswahilini, mwanasheria Vida Mswahili. Yeah. Na kusii usiache kusubscribe kule YouTube, kucomment, kushare na kulike pia. Good day.